Habari mtazamaji wa BizTV, karibu katika habari za siku. Msomaji ni Latifa Ali. Wafanyakazi 900 wa shamba la maua la Mount Meru Flowers mkoani Arusha wamesimamishwa kazi baada ya kutolipwa mishahara kwa miezi mitano. Hatua hiyo imetokana na kuporomoka kwa soko la maua barani Ulaya, jambo lililochangiwa na kuwepo kwa janga la korona linaloendelea kuitesa dunia. Mwenyekiti wa chama cha wafanyakazi wa shamba hilo, Bwana Hamza Selemani, ameiomba serikali kuingilia kati na kuisaidia sekta ya kilimo cha maua. Changamoto zinazoikumba sekta hiyo kwa sasa ni pamoja na kupungua kwa uzalishaji, mashamba kufa kwa kukosa masoko, mbolea na dawa. Baadhi ya wafanyakazi wamejitoa na kuendelea kulitunza shamba hilo ili lisife, ingawa wanadai kiasi cha shilingi milioni 300 kama mishahara. Naye mkurugenzi wa shamba hilo, Bi Lucy Urio, alikiri kushindwa kulipa wafanyakazi wanaodai shilingi milioni 300, huku akiongeza kuwa wanadaiwa malipo ya NSSF kiasi cha shilingi milioni 700 pamoja na deni la zaidi ya shilingi bilioni 25 ya mikopo mingine iliyokuwa ikiendesha shamba hilo. Na serikali imekiri kuwepo kwa uhaba wa mafuta ya kupikia nchini, jambo lililosababishwa kuongezeka kwa bei ya bidhaa hiyo, ambapo lita moja iliyokuwa ikiuzwa shilingi 3,500 sasa inauzwa kwa shilingi 5,500 mkoani Dar es Salaam na baadhi ya mikoa mingine. Katibu Mkuu Wizara ya Viwanda na Biashara, Profesa Riziki Shemdoe, amesema serikali inafahamu changamoto hiyo na ipo njiani kuitatua kwa sababu meli za mafuta zimeanza kuwasili nchini na muda si mrefu yataanza kusambazwa mitaani. Naye mwenyekiti wa chama cha wasindikaji wa mafuta ya kupikia Tanzania TASUPA, Bwana Ringo Iringo, amesema mahitaji ya mafuta nchini ni tani 570,000 wakati kiasi kinachozalishwa ni tani 230,000 kwa mwaka. Vilevile, uwezo wa viwanda kuzalisha mafuta hayo kwa sasa ni tani milioni 2 kwa mwaka kama vitafanya kazi kwa asilimia 90 hadi 95 na hakutakuwa na haja ya kuagiza mafuta kutoka nje. Aidha, changamoto ya bei na kuadimika kwa mafuta ya kula sokoni kumesababishwa na mvua nyingi zilizonyesha msimu wa mwaka jana na kuharibu mazao ya alizeti ambayo hayahitaji mvua nyingi, hivyo kuwepo kwa changamoto ya malighafi ya uzalishaji wa mafuta. Waziri wa Sera, Bunge, Kazi, Ajira, Vijana na Wenye Ulemavu, Bi Jenista Mhagama, amelipongeza Shirika la Taifa la Hifadhi ya Jamii NSSF kwa kutoa mkopo wa shilingi bilioni 3.6 kwa Bodi ya Nafaka na Mazao Mchanganyiko CPB ambao umesaidia kufufua viwanda viwili vilivyopo mkoani Dodoma. Viwanda hivyo vina uwezo wa kuchakata tani 40 za alizeti kwa siku na tani 60 za mahindi kwa siku. Hatua hii ni moja ya mikakati ya kukuza uchumi na kuongeza tija kwa wakulima. Mkurugenzi Mkuu wa CPB, Dr. Anselm Moshi, amesema mkopo huo uliotolewa mwaka 2017 una tija kwa maendeleo ya nchi ili kufikia uchumi wa kati wa viwanda ifikapo 2025. Dr. Mushi pia amesema wameanza kurudisha mkopo huo tangu Septemba mwaka jana, ambapo kiasi cha shilingi milioni 400 kimeshalipwa. Na bodi ya wakurugenzi ya Benki of Africa Tanzania imemteua Dr. Nyamajeje Caleb Weggoro kuwa mwenyekiti wake mpya wa bodi Kuchukua nafasi iliyoachwa na Balozi Mwanaidi S. Maajar ambaye alistaafu mwezi Septemba 2020. Kabla ya kujiunga na benki hiyo, Dr. Weggoro alikuwa mkurugenzi mkuu na mjumbe wa bodi ya wakurugenzi wa Benki ya Maendeleo ya Afrika AFDB iliyopo Abidjan, Ivory Coast, na alishika nafasi hiyo kati ya mwaka 2016 hadi 2019 ambapo alifanya kazi kwa weledi mkubwa kulinda maslahi ya nchi nane kutoka kanda ya Afrika Mashariki ikiwemo Tanzania, Kenya, Uganda, Ethiopia, Rwanda, Eritrea, Seychelles na Sudani Kusini. Kifo cha Profesa Emeritus Josephat Kanywanyi aliyefariki usiku wa kuamkia Januari 10 kimeelezwa kuwa pigo kwa tasnia ya sheria nchini. Katika uhai wake, Profesa Kanywanyi ambaye anajulikana kuwa mhadhiri wa sheria wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kwa muda mrefu, alishika nyadhifa mbalimbali serikalini na katika sekta binafsi ikiwemo kuwa wakili wa Mahakama Kuu ambapo alibobea kwenye sheria ya mabenki, bima na hifadhi za jamii. Profesa Kanywanyi alizaliwa Novemba 1938 na aliwahi kuhudumu katika taasisi mbalimbali ikiwemo kuwa mjumbe wa bodi ya wakurugenzi wa Benki Kuu ya Tanzania BOT na mjumbe tume za mahakama. Pia alifanya kazi kama kaimu jaji wa mahakama ya rufaa kati ya mwaka 1993 hadi 1994 na mwaka 1998 hadi mwaka 2000 alikuwa rais wa mahakama ya Jumuiya ya Uchumi ya Nchi za Mashariki, Kati na Kusini mwa Afrika COMESA.